BabaLevo Blue Chawa ametoa tamko baada ya Steve Nyerere kujiuzuru rasmi leo, na baada ya kutangaza tu naona BabaLevo akawa amekaa kimya kidogo, lakini sasa hivi ameamua kutoa tamko, na of course ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameandika mission complete, alafu akika vimoji fulani hivi kama amevaa miwani, emoji ya no time, na akaandika kwenye caption kwamba next time ukiingia kwenye miji ya watu tafuta mwenyeji kwanza, sio unakurupuka tu, pua mkubwa we. Mimi nikasema ngoja pia nijaribu kupita kwenye comment niweze kuona kile ambacho wamekiandika mashabiki baada tu ya BabaLevo kutoa tamko juu ya kile ambacho amekizungumza leo Steve Nyerere kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuteuliwa kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania, na kuonekana kwamba kuna pande mbili, kuna upande ambao ulikuwa unamkubali, lakini pia kuna upande ambao ulikuwa unapinga maamuzi haya ya kuteuliwa kwa Steve Nyerere kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Na mashabiki pia wamezungumza vyao. Kuna shabiki mmoja ameandika kwamba roho mbaya tu inawasumbua baadhi ya wasanii. Haya, Steve Nyerere aka Rambirambi Operator kawakosea nini? Kama unajua muziki unajua, kama hujui hujui tu. Msemaji sio wachezaji, msemaji sio wasanii. Akili mtu wangu, nakwambia BabaLevo. Asante sana chawa letu, umeupiga mwingi sana hadi kajiuzuru mwenyewe. Shabiki mwingine akaja kaandika kwamba huyu amejaribu kuelezea hiki ambacho kimefanyika kwa Steve Nyerere sio haki kabisa. Pua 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 kama yako BabaLevo. Mwingine akaandika we naye bwana, roho mbaya tu imekujaa. Mwingine akaandika una harakati sana BabaLevo, hadi hili umelifanikisha. Mwingine akaja akaandika kwamba du, we jamaa mtata sana, yani umeongea mpaka BabaLevo yani umeongea mpaka Steve Nyerere ameamua kukata ngada. Sawa. Mwingine akaja akaandika kwamba piga chini kitambi nyama uzembe BabaLevo, hakika ujumbe wako umefika kwa kila ambacho ulikuwa unakipigania juu ya uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Hili ni baada tu ya kuonekana kwamba kuna pande ambazo zilimpinga Steve Nyerere hasa kwa Bongo Flava. Na leo Steve Nyerere wakati yuko kwenye press conference na waandishi wa habari amezungumza akiwa na wasanii wa dansi, walikuwepo pia wasanii wa taarabu, walikuwepo pia wasanii wa nyimbo za Injili. Na of course hao ni baadhi ya makundi ambayo yalionekana ni makundi ya muziki ambayo yalikuwa yanamsupport Steve Nyerere kama msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Lakini wasanii wa Bongo Flava hawakuonekana pale. Kwa hiyo inaonekana dhahiri shairi kwamba kila ambacho kimepiganiwa na wengi leo kimejionesha, na watu wanajiuliza kwa nini Steve Nyerere ameamua kubwaga majanga, lakini ni kile ambacho amekizungumza kwamba yeye binafsi ameona aamue kujiudhuru ili aendelee na shughuli nyingine za kujenga jamii na kuendelea na shughuli nyingine za kifamilia. Mimi naitwa Chance TZ Mr. OG. Drop your comment kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza BabaLevo, lakini pia mpaka sasa hivi sijapata mwafaka. Wewe umechukuliaje maamuzi haya ya Steve Nyerere kujiuzuru kwenye nafasi ya usemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania?